Jana Chris Brown aliachia video ya ngoma yake Go Crazy Remix ambayo amewashirikisha Young Thug, Future, Lil Durk pamoja na Mulatto. Bonge moja la ngoma, video nzuri sana kiukweli. Kama umeitazama nataka uniambie nani ametisha zaidi kati ya hawa wawili ambao style zao zinafanana. Of course Future ndo kama founder wa hii style hii ya melodic rap. Future pamoja na Lil Durk, nani katisha zaidi? Utaniambia katika sehemu ya comment. Kwa mashabiki wa Breezy bila shaka watakuwa wameshaitazama video hii. Katika hiyo video mwanzoni pale wako kwenye ndege na ndege inataka kuondoka. Mrembo aliyekaa katika siti moja na Chris Brown anaitwa Kyla Lopez. Huyu mrembo ametumiwa kabla ya hapo katika video ya msanii wa Tanzania. Anatoka Arusha lakini anakaa Marekani, anaitwa Solo Dondada, na niliwahi kuzungumza naye hapa kwenye kipindi cha The Diaspora Chat. Hiyo video ya Solo inaitwa Stick, kamshirikisha 4onzii. Hii kwake Kyla Lopez ni video kubwa sana na tayari imemfungulia milango mingi, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwenye Instagram akisema God is good, lead role model for Go Crazy Remix, kwamba Mungu ni mkubwa, amepata uhusika mkuu wa mrembo ama mlimbwende katika hiyo video. The amount of support and love I have received from this project is immeasurable and it fills my heart. I truly appreciate everyone who reached out or reposted. Kwa hiyo anasema kwamba kiwango cha support ambacho amekipata na upendo haikipimiki kwa kawaida, na anasema inaujaza zaidi moyo wake, na anashukuru sana kila mmoja ambaye amemwambia jambo ama kurepost hiyo video. Kiukweli amepata shavu kubwa sana, lakini ndio hivyo, Solo ni Mtanzania ambaye Kyla alihusika zaidi katika hiyo video. Kwa hiyo ni ye mwenyewe nimeona Solo kampongeza kwenye hiyo Instagram na kuona kwamba Solo alimpata huyu dada, hiyo inamaanisha kwamba Solo huko mbele ya safari, hizi connection tayari anaweza akafika mbali sana. Inaleta linki nyingine ya Chris Brown na Tanzania hivi karibuni. Nafahamu ile story ya yule dogo aliyemtumia video ya daladala ya huko Mwanza na akawa ameipost katika Insta story. So Chris Brown na Tanzania naona kuna connection sana. Sasa hivi unaona yule yule modo ambaye Solo alimtumia naye pia akamtumia kwenye Go Crazy video ambayo iko ni remix.